Eh? Nikisema Mungu nakushukuru ni kwa sababu umenipatia hii mwili. Eh?
Yes.
It does not matter what other person talks about you. So long as umekaa mahali ujue kwamba Mungu ndiye amekuumba. Na hivyo vile amekuumba, you are the best version of what you are.
Amen.
Wewe ikifika Sunday kama ya leo, jumuika na wengine. It does not matter the size of our church. In fact, the Bible says where two or three.
Gather.
Tukiangalia hapa tuko wangapi? Eh?
Wengi zaidi.
Sasa mwingine anakuja kukuambia huko ati hako ni ka ministry kagani? Where two or three
Three. Two.
in his name. Two or in his name.
Or three.
Usigather mahali pakubwa ati stadium mzima kwa sababu ya a lot of nonsense. Eh? Ati wewe unaenda kurushia watu mawe, ati sijui. That is not what God is talking about. You are gathered because of his name. You are the best version. So whatever it is that God has given you, thank him for that. Kama ni kazi Mungu amekupatia, amka asubuhi, enda uifanye.
Hallelujah.
Amen?
Amen.
Na utakuta hii mwaka inaisha. Utakuta mwaka inaenda. Last time I was here, I was telling them about my story. Eh?
Yes.
Nikamwambia sasa wakati sasa nilianza kukua kidogo, when I reach about, sana sana mtu anaanzaga kukua nini, what word do I want to use?
Ufahamu.
Mzigo.
Mzigo.
Mzigo sana sana wakati unataka kuingia form 1, si ndio?
Yes.
Wakianza kufikiria maneno ya school fees, especially hapa nyuma hakukuwaga na mambo mingi. So ukiwa standard 1 mpaka standard 7 hawana shida na wewe. Because me, I was living at my uncle's place. Wakati sasa ilifika nitake kuenda form 1. Sasa ni wakaanza kuniangalia na nikaambiwa kwamba wakati huo huku kwa Wakale walikuwa wananunuanga watoto like slaves, watu wa kuwachungia ng'ombe nini.
Watoto.
So I was a candidate for that. My uncles walikuwa wameplani kwamba mimi nitafanya nini, nitakuja niuzwe huku.
Umepangiwa hiyo. Uze huku. Uchunge ng'ombe.
Nichunge ng'ombe. Now I'm coming this size after 40 years, sio kuchunga ng'ombe.
Yes.
Eh? Kueneza neno la Mungu, kuonyesha watu upendo na kuonyesha kwamba Mungu yuko na anafanya maajabu.
Na Mungu. Hallelujah. Amen. Amen.
Maybe you are a child, you are here, or maybe even you are an adult. Lakini kuna vitu ambazo changamoto fulani ziko katika maisha yako ambao unashindwa, how do I navigate this? Mimi Mungu alinisaidia tu.
Asante.
And I am here to testify that God does.
Amen.
Hivyo tu vile unasikia kwamba he cares for widows and orphans. It is true.
Amen.
I am here, I'm a testimony. Sio story ati iko kwa Bible. I am a living story.
Glory to God.
Amen.
Amen.
So jiangalie ujue kwamba whatever you are passing through, the challenges zile ambazo you are the best version of yourself.
Amen.
Mungu hakufanya makosa kukuumba hivyo vile huko. Kama amekupatia mwili kubwa kidogo, mshukuru. Kama amekupatia urefu kiasi, mshukuru. Kama amekupatia pia kimo kidogo, pia mshukuru. Mshukuru. Na utakuta kwamba mwaka unaenda ukienda.
Yes.
Ukiangalia katika verse 16. Katika verse 16 inasema, your eyes saw my unformed body. All the days ordained for me were written in your book before one of them came to be. Unapoamka tu uweze kujua tu kwamba leo Mungu ameniamsha ni kwa sababu alitaka niamke. Na kuna kitu anataka ufa.
Amen.
Just find out what is it that he wants you to do. Then utakuta mwaka inaenda tu. Kaa hivi chini, ujipange. Ni kitu gani ambayo naweza nikafanya katika this kingdom of God? Can you be a praise and worship person? Can you be a teacher to the children? Can you be an evangelist?
Yes.
Pastor ndio huyu sasa ameanzisha kakitu kadogo. But unajua neno la Mungu linatuambia kwamba reach everybody. Yeye hataweza kureach huko peke yake. Hebu wewe tafuta kitu gani unaweza fanya katika ufalme wa Mungu.
Kama unaweza kuwa mwalimu wa Biblia kama huyu, tafuta maarifa, mtu akufundisha neno, na wewe pia tena kesho ufundishe wengine. Kama wewe uko na praise and worship, endelea, Mungu akusaidie ujue nyimbo nyingi, ukuwe na confidence unapofanya ile kazi, ukijua kwamba hii kazi humfanyii pastor, unamfanyia yule ambaye alifanya nini, alikuumba na amekupatia hiyo siku.
Amen. Amen.
Amekupatia siku ya leo ndio ukuje uombe. Amenipatia siku ya leo ndio nikuje nihubiri hapa. I would have been in Nairobi, I would have been in Chepsaita. Hata ningekuwa huko pengine mimi ndio ningekuwa natoka huko Anfield nikikuja hapa. But because he has brought me here today, I want to thank him because of what he's doing today.
Amen.
Usiende tu kwa kanisa tu kukaa na kulala. Hiyo ni kama kuambia Mungu, na wewe Mungu, sasa mimi ulinileta hapa kufanya nini? Lazima ujue